Vipi?
Hivi Tifa,
Be.
umo katika kichwa chako kunafanya kazi?
Kwa nini?
Kwani huoni ulichokifanya yani? Uanze kuelekezwa ushakuwa mtoto mdogo. Eh?
Sijui yani unamaanisha nini au unazungumzia nini?
Uanze kufafanuliwa wewe umekuwa mtoto mdogo siku hizi au? Niende kwenye point. Nimekaa ndani, njaa inaniuma. Hali yangu nadhani unaielewa. Uko hapo unachati na hivyo vijana dume vyako, sijui vitu gani, sikuelewi. Dhamira lako kitu gani?
Kwani kwa mfano ukitoka ndani kistaarabu, ukija ukiniambia mimi kistaarabu, kuna tatizo? Mpaka unifokefokee kama mtoto mdogo?
Tatizo uliona? Kwani una shida gani? Wewe umo kichwa, yani umo katika kichwa chako unajiona uko sawa?
Ifike stage uwe na heshima na mimi na utambue pia thamani yangu. Mbona mimi nakuheshimu wewe, kwa nini uniheshimu? Nimekusikia.
Ila
Unanielewa vizuri? Unanichosha, nachoka.
nakuchosha eh?
Kwani dunia nzima wewe ndio wa kwanza kubeba mimba duniani?
Okay. Ulitakaje?
Alafu nitakupiga makofi mpaka kwako uingilie.
Kwa heshima gani unaitaka wewe?
Nimevumilia, nimechoshwa na mambo yako.
Wewe. Wewe.
Tifa, we Tifa, kuna shida gani hapa? Tifa, kuna nini?
Naomba muulize huyu makijacho wako.
Caritas, kuna nini?
Huyu ndugu yako toka asubuhi nilivyokunywa chai na vitumbua viwili. Yaani hanijali. Hali yangu wewe mwenyewe unaijua. Yuko hapo busy anachati na vijana dume vyake.
Hivi kweli ili swala ndo mnaliongelea hapa? Hivi kuna majirani wanawasikia. Hivi unafikiri wakisikia sisi watatuweka katika kundi gani? Watatuchukuliaje sisi? Nini ambacho mnakifanya hiko?
Anapaswa awe na heshima na mimi, lakini muangalie visirani vyake vyote ananiletea mimi. Kwani mimi ndo nilomfanya apate mimba?
Kwa heshima ipi unayotaka wewe?
Tifa, unamuona hali yake iko vipi? Ili ni swala la kukaa naye, kuongea naye, lakini sio kwa watu faida kama hivi. Tifa mdogo wangu,
Be dada.
unafahamu kabisa sipendezewi kabisa na maisha ambayo tunaishi humu ndani. Na kila siku nakaa na wewe nakwambia kwa maisha tunaishi sio mazuri. Kwa nini sijui hutaki kunielewa? Unamwona Caritas saizi hali yake jinsi alivyo. Kuna muda mwingine mdogo wangu unatakiwa uwe mstahimilivu. Kuna muda mwingine unatakiwa uwe na uvumilivu mdogo wangu. Sasa unafikiri Caritas hali yake jinsi ilivyo vile, alafu mkagombana, mkapigizana kelele ambavyo unapigizana kelele. Hivi akikasirika sasa ndo akiamua kusema ndo basi tena, unafikiri sisi tutakuwa katika wakati gani? Au unategemea sisi tutafanya nini? Au nyinyi wenzangu hampendi maisha mazuri? Labda mimi ndo ninayeongea, lakini wenzangu hamtamani kuwa na maisha mazuri. Lakini kama kweli tunataka maisha mazuri, tunataka agano letu litimie, inatakiwa tuwe wavumilivu ili tutimize lengo. Sawa? Tunatakiwa tuwe wavumilivu ili tuweze kutimiza lengo. Au utamani kuendesha gari?
Amna dada, sijamaanisha hivyo.
Mwisho wa siku wewe unakuwa na gari lako, mimi nakuwa na maisha yangu, Caritas naye anakuwa na maisha yake. Basi kwa naomba kwa kipindi hiki kifupi ambacho kimebakia, hebu naomba umsikilize. Chochote atakachosema wewe fanya. Yaani chochote atakachokwambia wewe fanya, kuwa tu mpole. Sawa? Mimi nimeshakaa naye, nimeshaongea naye, kanielewa. Ninachokuomba na wewe unielewe. Kuwa mpole, msikilize anachokisema. Sawa?
Sawa dada. Mimi naomba unisamehe kwa swala lililojitokeza leo. Alafu ni hali tu ya kibinadamu, nimeshindwa kuvumilia. Maana mimi sina nyongo kutokana na vitu ambavyo ananifanyia kutoka na ile mimba. Hivyo nikuombe samahani na kuheshimu sana dadangu.
Hata yeye pia namheshimu. Ni kweli kwamba hili swala halitojitokeza tena.
Safi sana mdogo wangu, nashukuru. Na ndio maana nakupenda kwa sababu nikikwambia kitu huwa unanisikiliza.
Mama K mwenye ubora wake. Vipi shoga yangu? Makijacho wangu huyo. Shoga yangu, naomba nisamee mwenzio. Yaani nakaa sina hata amani unavyoniona, yaani hata maji nakunywa lakini hayapiti. Mimi naye tumetoka mbali, hiyo hali tu ndio inatufanya kutugombanisha, eh? Hebu nionee huruma, nisamee kipenzi. Nimekukosea, nimegundua kwamba wewe nimekukosea, nimegundua kosa langu, nimegundua nilipokosea, nikaona bora nikuombe radhi. Eh? Alafu isitoshe, ili agano letu tukianza kufanya hivi inakuwaje? Eh? Tupo watatu tu na mpango kwenye mpango wetu tupo watatu. Aya, kwa mfano Dadodo hapo akaondoka, wewe utaongea na nani? Au mimi nitaongea na nani? Eh? Lakini tukisameana hapo hata Dadodo akiondoka tunakuwa tunaongea vizuri tu, au unaweza ukapata tatizo hapo tukasaidiana. Mimi nikipata tatizo pia tutasaidiana. Nisamee basi kipenzi changu. Au nikuombe samani mpaka nipige magoti? Basi ngoja nipige magoti ndio ujue kwamba
Emkaa hapo. Wameshakusamehe toka muda mrefu.
kweli. Sasa kama umenisamea mbona ulikuwa unaendelea kununa nuna?
Kawaida tu.
Kweli kawaida hiyo kazi hiyo hali naona Mwenyezi Mungu mwenyewe anaijua, maana hata Dodo aliniambia.
Wewe Mungu afanya nini?
Sasa jamani, siko kununa nuna na maanisha.
Umeanza. Eh?
Basi tena shoga yangu, kama umenisamea tena mimi nashukuru.
Vipi mbona tangia nimekaa hapo upo kimya, huongei chochote? Niambie. Vipi, uliwashindwa kwa kuanzia au?
Ah, pa kuanzia papo, si kwamba papo tena uwazi ya peupe.
Haya, nakusikiliza sasa. Niambie.
Nakwambia ndugu yangu, ukistajabu ya Musa, ya Firauni lazima utayaona.
Sijakuelewa unamaanisha nini?
Kaja yule ndugu yako Tifa yule. Kaja kuniomba msamaha, nimsamehe. Yaani kitendo cha kumuona tu basi nijisi kutapika yani.
Sasa hilo si ni jambo la heri kama amekaa amefikiria na amejua kuwa amekosea mpaka anakuja kukuomba msamaha. Ametambua makosa yake, inabidi wewe ufurahi.
Kwa kiburi alichokuwa nacho yule mtoto. Maajabu.
Nikwambie kitu Karatasi. Wewe ni mdogo wangu na Tifa naye ni mdogo wangu. Lakini kama Tifa ametambua kuwa yeye amekosea, amekaa, amefikiria na ameona amekosea na ameamua kuchukua hatua kuja kukufuata kukuomba msamaha, ninachokuomba wewe umsamehe. Yaani ninachokuomba achilia kabisa kwenye moyo wako, msamehe kabisa ili mambo yetu sisi yaende sawa. Sawa?
Sawa, nitamsamehe.
Amna, unajua nini? Mimi wewe, mimi ni dada yenu, Tifa ni mdogo wangu na hata wewe pia ni mdogo wangu pia. Na unajua lengo letu sisi ni nini? Inabidi tutimize azima yetu. Inabidi tutimize agano letu. So nafikiri kama sisi wenyewe tutakuwa hatuna maelewano, unafikiri tutatimiza hilo agano letu? Hatuwezi kutimiza. Kwa hiyo ninachokuomba, achilia, msamehe. Hata pia maneno ya Mungu yanasema, yanasisitiza msamaha. Hata maneno ya Mungu yanasisitiza msamaha. Kwa hiyo inachotakiwa wewe umsamehe na uachilie ili mambo yetu yaende sawa. Na mimi nakwambia ukishamsamehe na ukaachilia mambo yakaenda sawa, wewe mwenyewe utafurahi. Kwa sababu gani? Ninavyokuona wewe, pale ambapo tutakapozipata pesa utakuwa na maisha mazuri. Hakuna kitu chochote ambacho utakachokitaka alafu ukakikosa. Mwanaume wewe ndio utakuwa unamcontrol. Sawa?
Zinakunogea pesa tu hapo.
So Nafikiri kitaninogea nini zaidi ya pesa? Kwani nafikiri lengo letu sisi ni nini? Lengo letu sisi ni tupate pesa. Naomba ili swala liende sawa, kila kitu kikae sawa, imradi tu mwisho wa siku tutimize lengo letu. Naomba unielewe kwa ajili ya hilo mdogo wangu, sawa?
Haya, sawa, mimi nimekuelewa. Yaani isingekuwa wewe, hii mimba ingekuwa ishaitoa.
Usifike huko. Hizo habari za kutoa mimba ziache. Sasa ukitoa mimba mdogo wangu inakuwaje sasa? Nakuomba wewe msamee, yaishe, imradi tutimize lengo letu, maisha yaendelee, tupate pesa. Sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Ndio maana nakupenda mdogo wangu, kwa sababu wewe muelewa. Yaani nikikwambia kitu unanielewa. Nakupenda. Vipi mbona mmekaa kaa sala sala?
Tuna maisha na tumepiga kofi la kichogo.
Sikilizeni sasa.
Leta mchongo mezani.
Nina ubuyu.
Ndugu gani tena mbona unataka kuniweka roho juu kana kula tambi?
Nimepata kichwa.
Kipya.
Kichwa kipya wapi? Kilikuwa kimesafiri, sasa kimerudi. Kilikuwa kimesafiri, sasa kimerudi. Kwa kitendo cha kufika tu, si mmoja tu.
Si mmoja.
Nikasema silazie damu, si unanijua dada yako. Na mimi nikalembesha basi. Hapo hapo. Sasa sikiliza. Mimi baadaye natoka. Nataka niende huko nikakionane naye. Maana si unajua nikienda pale ndugu yangu sikosi. 150, 200 uhakika.
Sawa Dadodo.
Kesho tunabadilisha mboga. Kesho namtoa out mama Kijacho, tunampeleka club.
Sasa Dadodo, naomba nikuulize kitu. Huu unampeleka klabu ana kiuno cha kukatia? Au unataka mpaka DJ ashangae azime mziki? Sasa mama Kijacho, sasa umekasirikia nini mpenzi wangu? Naomba nisamehe kama nimekukwaza.
Haya, mwenye kiuno nenda.
Mmeanza mambo yenu. Sikiliza sasa. Kesho nitampeleka beach. Beach si utaenda?
Haya, nitaenda usijali.
Sasa Dadodo, naomba uende ila kati ya saa 1 by saa 2 huo usharudi.
He, nini sasa?
Nyota imeniwakia, nyota imeng'aa. Yaani Jumamosi ya leo nyota imening'aa.
Wow.
Upo shoga yangu?
Wacha we.
Danga langu mama. Ehe, sasa naomba uende huko ukafanya kufanya urudi. Maana nataka langu na mimi niondoke. Sasa mimi nikiondoka sasa kama nitarudi leo.
Na wewe una nini?
Kesho. Sasa nitafanyaje? Itabidi niwe ndugu yangu naenda kutafutia ugari. Ha. Kwa uende huko usichelewe kurudi, maana anaweza akanipigia simu akanikurupusha hapo nipo getini, sijui niko wapi. Faster. Sasa kama hujarudi tena utakuwa unanichanganya na unajua kabisa mzigo hakuna kukaa nao.
Sawa basi, hamna shida, au sio?
Sasa mwende mchelewe kurudi.
Mimi ngoma kesho. Yaani hata akiniambia kaa wiki itabidi nikae. Sasa nikisema nirudi hapa bila mizigo yote bila pesa utakula nini?
Kwa raha zako.
Sio kwa raha zangu tena hizo hapo. Kwa raha zetu wote.
Poa basi, niacheni basi mimi nikajiandae niwahi, si unajua tena.
Haya, acha mimi nimalizie kulinda geti.
Kitu na pesa zake nisije nikazikosa mimi.
Acha mimi nimalizie kulinda.
Hebu acheni mambo yenu nyie bana.
Ngoja nimalizie kulinda linda.
Yaani nikwambie kitu. Tangia ningeamka asubuhi naona sielewi kabisa. Ndani hapakaliki, nje hapakaliki, yani kila kitu naona tabu.
Una shida gani?
Huoni shida?
Nyumba inaanguka au vipi? Maana mimi naona nzima, kwa hiyo sioni shida yoyote hapa.
Tifa hajarudi mpaka saa hizi. Tifa mpaka saa hizi sijui, yani sijui hajatoa taarifa yoyote, yupo kimya hivi unafikiri mimi nitakuwa na raha gani?
Kumbe Tifa. Yaani ile ndo tatizo. Mtu mzima sasa. We ile siku akakuaga vipi humo ndani? Wiki anaweza rudi au asirudi. Mwache mwenzako ale raha. Aweke mguu juu, aweke mguu wapi? We kinachokuuma kitu gani?
Yaani tatizo lako wewe nikimtaja tu Tifa, yaani basi tu unaongea kile ambacho unaongea wewe. Sikiliza nikwambie, Tifa ni mdogo wangu na natamani kujua wapi alipo mpaka saa hizi. Unafikiri ingekuwa yuko labda yuko vizuri, basi angepiga simu, simu yake haipatikani. Hivi unafikiri mimi nitakunywa maji atanishuka? Nitakula chakula kitanikaa tumboni? Akati sijui mwenzio yuko wapi. Nakwambia wewe unaanza kuleta habari zako ambazo mimi sizielewi.
Na asirudi kabisa, wewe umekuwa mzazi wake mpaka unamuonea huruma. We vipi kwani umekutwa na kitu gani?
Kwa hiyo inakuuma sana kuliko yeye mhusika alioenda huko. Au umekuwa mzazi wake ndugu yangu siku hizi huniambii? Aka.
Kwa maana mimi kumuongelea Tifa wewe unatibuka. Kujua mwenzio yuko wapi wewe unatibuka. Kwa hiyo hutaki kujua Tifa alipo. Hutaki kujua Tifa kwa nini hapatikani. Hutaki kujua Tifa kwa nini hajatoa taarifa yote yuko wapi saa hizi.
Haya, kamtafuta umbebe mgongoni umrejeshe hapa. Au unaenda kanikutimua umfuate huko huko? Mambo cha kunichefua bana. Tifa Tifa.
Basi. Basi baba, basi.
Una story uingie ndani ukalale, usio kunitia kelele hapa. Mtizame.